Ajenda iliyotuleta leo na ambayo mimi nilitaka tuzungumze wote ni ajenda moja tu. Tunafanyaje kudhibiti utoroshaji wa madini? Tunafanyaje kudhibiti utoroshaji wa madini? Nimewasikiliza mnavyozungumza, sikumuona mtu hata mmoja aliyezungumza tunafanyaje kudhibiti utoroshaji wa madini. Mfumo upo, tumeweka mfumo mzuri tu wa kumfanya kila mtu apate mkate wake kwa haki, serikali ipate na yeye apate. Lakini mkuu wa mkoa kwenye maneno yake hapa amesema vizuri sana kwamba katika kundi la watu wote hao, watu wanaotuharibia sura wote unaweza kukuta hata 10 hawafiki. Na sisi orodha ya kwanza tulioletewa ya watu wanaojihusisha na vitendo hivyo kwenye wilaya hii walikuwa 16. Tumewachuja ambao tuna uhakika nao wamebaki 6. Na mimi sitaki kusema kitawakuta nini, lakini ninachotaka kusema, kwa nini tuibiane wenyewe? Kwa nini tuibiane wenyewe? Jamani, Mungu ametupa madini haya ili yatatue changamoto zetu. Na kitu ambacho maskini bahati mbaya watu hawajui, Rais Magufuli kama kuna kitu anatamani akione kwenye serikali yake ni kuwaona hawa Watanzania hawa kina Mapunda, kina Makoye, kina Masaga, kina nani, wao ndio wanashika uchumi wa madini. Yaani ukizungumza matajiri mabilionea wawe wa Tanzania. Na Watanzania hawa wasigeuke manamba kwenye nchi yao wa kusindikiza madini ya watu, halafu wao wanabaki kuwa maskini. Rais Magufuli amehangaika kuondoa maeneo ya wachimbaji mengi yaliyokuwa yameshikwa na sisi tumeyafuta. Na mimi nawaambieni wachimbaji, wafanyabiashara mlioko hapa, hili jambo sio dogo. Mimi nimeona watu wanakuja ofisini wanalia machozi, tumefuta leseni mahali fulani. Mzungu mmoja mtu mzima akazungumza pale ofisini, alipomaliza nikaona natoa leso, ananiambia umefuta hii leseni, I'm finished, nimeisha. Lakini nikamwambia mzee, leseni unayo miaka 12, hujawahi kufanya chochote. Hawa wameenda juzi wamechimba, wako pale wanachimba, mimi nawaondoaje? Tumeifuta kwa sababu umekiuka masharti ya leseni. Analia. Hakuna jambo baya kama kuliliwa, unahangaika hivyo ili watu wako ambao rais aliyekuteua ukawahudumie wanapata manufaa. Anatoka pale anakutafutia maeneo. Nimeona mmoja hapa amezungumza kwamba tuwatafutie maeneo. Maeneo, habari ya mjini ni kuwatengea maeneo, na hilo ndio jambo tunalolifanya wakati wote. Ndio maana kwenye historia ya utoaji wa leseni kwa mara ya kwanza mkoa wa Geita, maeneo tuliyowapatia wachimbaji wadogo yako 1532. Ni mengi. Ndiyo inawezekana hayana utafiti, lakini ile nia ya kuwatengea maeneo ipo. Na tumefanya hivyo sio kwa kubahatisha. Tunataka mahali ambapo wewe unadhani unaweza kuchimba, tunawapatia maeneo hayo. Rais amefanya hicho kwa ajili yenu. Haikutosha, huko nyuma tulikuwa tunalalamika madini yanatoroshwa. Rais akatuchallenge jambo dogo dogo, akasema hivi, hata kama ningekuwa mimi ningetorosha tu. Hivi ninachimba, ninapeleka wapi? Bei ni hiyo hiyo ya kuchekelana wanaita wenyewe. Kazungu kaja na bei yake, huyu kaja na bei yake. Afanyeje? Afu madini yenyewe ukikutwa nayo unaonekana kama una madawa ya kulevya. Kwa nini asifiche asitoroshe? Wakati nchi jirani tu hapa ukiwa na madini, ukifanya declaration unalipa kodi, unaondoka, unaenda kuuza. Na tena ziko nchi nyingine hazina hata hiyo dhahabu, lakini ndio wana masoko ya madini. Kwa nini hayo masoko msianzishe hapa? Tukaanzisha masoko tena kwa jasho kubwa. Wanaojua cha moto, ras, mkuu wa mkoa na wakuu wa mikoa. Deadline ilitoka ilikuwa siku 14. Mimi niliwaita wakuu wa mikoa tukazungumza. Mwanzo ule wakawa wananiambia hili jambo haliwezekani. Rais akasema linawezekana. Tena akasema kama kuna mtu hawezi atafungua soko kwenye ofisi yake. Nia yake anataka nyie mpate mahali pa kuuza madini msiibiwe. Tukaweka utaratibu kwenye masoko yale na bei elekezi iwepo, asitokee mtu akatengeneza bei yake. Mwenye mamlaka ya Bei awe mtu mmoja, iwe tume ya madini ambaye na yeye hiyo bei haibuni, anaenda BOT anaangalia kwenye soko la dunia, anajua bei iko hapa, tunapunguza 10% ili hao watu washindane kwenye 10% kutengeneza faida. Kulikuwa na tozo za hatari, tozo ukizijumlisha zinafika zaidi ya 23%. Rais amezifuta zote hizo tozo, akasema hizi ndizo chanzo kikubwa kikubwa cha watu kutorosha, tunazifuta. Tuko Dar es Salaam akatuambia zifuteni haraka. Tena mzee yule anawapenda, akapeleka mswada bungeni kwa hati ya dharura. Unajua hati ya dharura sio kitu kidogo, ni jambo ambalo kwamba tusipolifanya leo nchi itapata hasara. Hati ya dharura. Wako wapinzani wakapinga, wakasema unaletaje hati ya dharura jambo hilo? Lete kwenye miscellaneous za kawaida. Akasema hapana, nataka wachimbaji hawa waondolewe mzigo. Ashukuriwe Mungu, baada ya hayo mambo na masoko kuanza, dhahabu ikaanza kuonekana. Lakini ilianza kuonekana kidogo, wakajitokeza watu Geita, wakaanza kukaa pembeni kule. Hawa wananunua pembeni. Tulikuja tukawachukua, wakatusaidia kutuambia mitandao. Nashukuru Mungu, baada ya kuwachukua tu mara moja pa dhahabu tukaanza kuona kwa mwezi hapa Geita kilo 500. Kilo 500. Mahali ambapo tulikuwa tunahangaika na kilo 56 kwa mwaka. Tukaanza kuwa tunaona kilo 500 kwa mara ya kwanza. Mapato yakapanda, kila mtu akafurahi, na wote tukawa, hata mimi nikaanza kuwa navaa suti, maana katika wizara ambayo watu ukivaa suti utaivua mwenyewe ni wizara ya madini. Ninyi mkatupa heshima hiyo, mkafanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba mapato yenyewe yanaongezeka, lakini na dhahabu inaonekana. Utoroshaji ikawa hadithi. Tukaanza kupata wageni kutoka Kongo, wageni kutoka Zambia, wageni kutoka Msumbiji, wageni kutoka Uganda, kutoka Kenya, wanakuja kuuza dhahabu kwenye masoko yetu. Tumefanya mining forum mwaka jana. Waziri wa Uganda alikuwa hapa, akawa ananiambia natamani nilete watu wangu waje wakae Tanzania wajifunze. Sisi tukawa darasa kwa watu wengine. Rais Magufuli kila mahali akawa anatajwa kama baba wa kubadilisha sekta ya madini. Maisha yakabadilika. Tukaanza kuona watu wanaofanya export ya gold ni Waswahili tena ambao hata form 4 hawajamaliza. Tukaona kina Makono, kina Magambo wanapishana kwenye ndege, wanaenda Dubai, wana mizigo ya dhahabu, wanakwenda kuuza nje ya nchi. Fursa imetengenezwa na serikali. Wote tukafurahi, hakuna aliyekuwa anaonea wivu. Kama ilivyo kawaida, mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Tukaanza kurudi nyuma tena kama utani. Wakasubiri kile kipindi ambacho serikali iko busy na kampeni, mchezo ukarudi. Watu wakaanza kuwa wananiandikia message, dhahabu zinatoroshwa, dhahabu zinatoroshwa. Tunahangaika hivyo, huku unatakiwa useme CCM oye, unatafuta kura, alafu kuna mwingine huko mahali fulani anatorosha. Waliovunja rekodi Chunya. Chunya wakavunja rekodi bwana. Chunya tulikuwa tunapata kwa siku sokoni pale. Soko halikuwa kubwa sana ndio, lakini kwa siku tulikuwa tunapata dhahabu kilo 12. Tumekwenda sana 15 a day. Tukashuka mpaka tukaanza kupata kilo 6 kwa siku Chunya nzima. Lakini walioomba leseni wengi, maeneo ya kuchimba yameongezeka, maeneo ya matunda yalikuwa yachimbwa yanachimbwa, maeneo ya matondo yalikuwa yachimbwa yanachimbwa, yakatokea marashi mengi kule yakaanza kuchimbwa na watu kawapa leseni, lakini dhahabu inaendelea kushuka. Unajiuliza, wanunuzi mbona wengi, lakini mbona maeneo ya kuchimba mengi, halafu dhahabu mbona ni kilo 6 kwa siku?